Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na wenzangu wanachama pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali pamoja ambao na mabondia. Lakini kwa kipekee nilikuwa sitaki kusema baada ya kijana mdogo chawa wangu kwanza kunipandisha hasira. Lakini nataka tuzungumze kitu kimoja. Watu wanavyozungumza dabi, dabi maana yake ina asili yake. Ukizungumza dabi maana yake kuna wapinzani wake. Kama kuna kosa kubwa Meja Semunyo ambaye ataifanya katika maisha yake tangu kuumbwa kwake, yani kuumbwa kwake tangu alivyoumbwa na mpaka Mungu hapo atapomchukua ni tarehe 29 asipoletea huyu kiumbe. Kwa sababu umefika muda anatukana, anadhalilisha, anapoteza utu wa watu. Sasa dunia inatakiwa ijue kati ya mimi na Kisugu ni nani mwanaume wa Dar es Salaam. Meja Semunyo, waziri wa michezo, ambao ndo mgeni rasmi siku hiyo. Watanzania na watu wa Dar es Salaam wanahitaji burudani. Kabla hajapanda kakangu Nasibu Ramadhani, utangulizi ikiwapendeza, kwa sababu tunaenda hii na slogan, kwa sababu kwa ajili ya mama tunataka kumtagi mama ili mama ajue mtu ambaye anamtukana kila siku tumepewa pambano, afu na dunia ndio ijue. Sasa wewe tarehe 29 sio mbali, tarehe 29 sio mbali.
Anakuja. Umepiga mtu au umepiga mbuyu?
Na kipekee nataka niwaambie tu, na kama hujaandika waraka wa kifo, ni muda mwafaka uandike waraka wa kifo. Na ndugu yako yoyote ambaye atayekuja tarehe 29, atayechanga maharage, ataleta sanda, atayechimba kaburi, umwambie tarehe 29 mimi ndo naacha dunia. Sasa sikiliza, wewe umezungumza, wewe
Kwanza wewe anaongea sana huyu.
Tulia. Wewe si umeshaongea.
umezungumza.
Wewe tulia.
Sasa tunawaambia wapenzi wa Dar es Salaam, Yanga Africa, sisi Yanga Africa mabingwa mara 30,
Kisugu mwache bwana.
Champion wa muda wote.
finalist wa CAF msimu uliopita.
Bingwa wa muda wote.
Ukisoma hapa unaona Young Africans Sports Club kuna ngumi.
Hivi.
Yaani katika michezo ambayo Yanga tunahusiana nao vinasaba, ngumi zipo. Kwa mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketo wa Yanga, mmepewa nafasi nyingine kuona Yanga Africa inafanya vipi. Na sisi Yanga Africa, sisi finalist wa CAF, sisi mabingwa mara 30, sisi
Bingwa wa muda wote.
upande wetu sisi wa Nasibu Ramadhani.
Ndio. Juma, yani kwa Juma Choki akae ajue.
Kwanza ni mwananchi mwenzetu. Jambo la kwanza ni mwananchi mwenzetu, na jambo la pili maana yake ndo bingwa pekee, mwana masumi pekee katika ardhi ya Tanzania, amewapiga watu wengi zaidi kuliko bondia yoyote.
Pacman. Pacman.
Unavyoambiwa Pacman, si unanielewa? Yaani gumi la shingo, gumi la roho, ngumi kama cherehani.
Pacman.
Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Au unasemaje?
Nini? Nini?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Nini?
Na mimi nataka niwaambie wana Simba.
Ndio. Sawa, karibu.
Miaka mitatu sisi wana Simba tumekosa faraja. Tumekosa furaha. Hawa vishankupe maneno mengi wanatambatamba. Sehemu sisi ya kupata faraja imeshawadiwa. Tumeletewa na Meja Semunyo. Mimi upande wetu tunaondoka na Juma Choki.
Juma Choki huyo.
Naondoka Juma Choki.
King of the ring, king of the ring.
Mjui ya.
Nawaambia watu wa Simba, nisikilize Godi, naongea mimi.
Nyie hamumjui Ramadhani nyinyi. Nasibu Ramadhani hamumjui.
Nasema hivi kaka, nyinyi si mmetaja, mbona pressure?
Mngemjua Manny Pacquiao. Mngemjua Manny Pacquiao.
Nasema hivi Godi, tulia.
Hey.
Sisi nyinyi si.
Ngumi mbunge, ngumi rais.